Sawa sawa. Kwa hiyo yeye ana facilitate hilo zoezi, ila kuna watu wake lazima washirikiane na watu wa GAUWASA kusimamia kuhakikisha maji yamefungwa na maji yametoka, si ndio? Si ndio? Sawa sawa. Sasa ikiwa katika hiyo miezi minne, nachukulia mfano huo ili uweze kueleweka vizuri. Hapa taarifa zake za utekelezaji zitakuwa zinaandikwa atakazoingiza, sawa sawa, lakini anavyoingiza na tarehe ya utekelezaji inaingia. Actual percentage inatoka pale kwenye ile dirisha tuliloliona pale mwanzo la kumuonesha ameshafikia asilimia. Nimechukulia mfano wa uwekaji maji, ndio mfano rahisi kuelewa sote, kwamba anataka kuweka maji kwenye vituo vyake, labda ni vituo 10, si ndio? Sema miezi minne, miezi minne ina maana siku 80 za utekelezaji za siku za kazi, sawa sawa. Sasa zinapofika siku, kila siku anapokuwa anaweka, wanafunga mabomba, wanaingiza taarifa kwenye mfumo. Tumesema kwamba vituo 10, si ndio? Wakiweza kufunga vituo viwili, ina maana hiyo ni asilimia ngapi ya kazi walionayo? Walishaingiza kwamba wanahitaji kuweka maji kwenye vituo 10, mfumo utamwekea asilimia 20, na hapa status itakuja in form of color coding. Hiyo asilimia 20 inaweza ikapili. Sasa ni wakati gani inakuwekea green? Tumesema muda uliojipa ni siku 80, si ndio? Iwapo muda wa utekelezaji asilimia 50 ya muda wa utekelezaji ni siku ngapi? Siku 40, si ndio? Ikifika siku 40, tunatarajia, matarajio yetu kwamba utakuwa umefika asilimia 50 ya utekelezaji, na asilimia 50 ya utekelezaji au 50 kwenda juu. Hiyo 50 on minimum ina maana ni vituo vingapi vitakuwa vimepata maji? Vituo vingapi?
Vitano.
Vituo vitano, si ndio? Msikilize vizuri huo mfano. Kwa hiyo kama kuna vituo vitano vimepata maji ndani ya muda ule wa utekelezaji, nusu ya muda wa utekelezaji, inawezekana na vituo vitano au hata zaidi, si ndio? Hapo mfumo hapa kwenye muda wa utekelezaji umeshafika nusu, lakini wewe ndio uko hapa kwenye asilimia 25 kupanda bilo, lakini wewe kwenye utekelezaji huku asilimia 50 hujafika, lakini angalau umevuka asilimia 25. Mfumo unakuwekea yellow kwamba hiyo ni hatua ya tahadhari, chukua tahadhari. Ahafu muda umeshafika asilimia 40, wewe hata asilimia 25 ya utekelezaji hujafikia, mfumo unakuwekea red, wewe uko in danger zone. Mantiki hiyo, wewe as an individual, wewe as mkuu wa sehemu, wewe as mkuu wa idara, una uwezo wa kufuatilia implementation kupitia mfumo, na una uwezo wa kubaini ni nani anakuangusha ndani ya idara yako, ndani ya section yako, nani anakuleta down. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo mama, rudi kule close. Tuta add progress details. Naomba ubonyeze hiyo. Kwa hiyo kila siku mtumishi atatakiwa kuweka taarifa ya utekelezaji, awe ni mwalimu sawa sawa. Na hii taarifa ya utekelezaji tunaiandaa kwa level ya activity, tunaiandaa kwa level ya sub activity, tunaiandaa kwa level ya subtask. Activity ni yule ambaye yuko kwenye unit. Sawa sawa. Sasa ukibonyeza hapo sub activity, utaona hili dirisha linafunguka, linakuletea description ya sub activity ulionayo au subtask. Sasa huyu ana issue zake, yeye ni sub task, sawa? Kuna wale ambao ni maafisa kwenye sehemu watatumia sub activities. The procedure is the same. Kwa hiyo atakuja kuingiza maelezo. Kwa mfano hapa issue yake ilikuwa ni kuchapa barua zote za ofisi. Sawa sawa? Sawa sawa. Lakini umeweza kuchapa barua ngapi? 8.
Hebu andika hizo barua 8, nimechapa barua 8 kati ya 10. Hiyo ni taarifa yake anaitoa kwa siku hiyo, si ndio? Ameweza kuchapa barua 8 kati ya 10, si ndio? Lakini kwa siku hiyo alikuwa amepewa barua 10, azichapewa hizo barua 10 katika hiyo wiki moja, kwamba hizi barua zinatakiwa ndani ya wiki hii ziwe zimefanya nini? Zimetoka, si ndio? Chapa 8, anakuja kwenye implementation status. Inatuambia sasa yeye alipewa kama ni 10 katika hiyo wiki moja. Je, hii kazi imekamilika au inaendelea? Hii kazi imekamilika au inaendelea? Ina maana ameshaianza, kwa hiyo hili sio jibu linalomhitaji, iko in progress. Kazi ambayo ni dropped ni ile ambayo ilikuwa imepangwa kufanyika, lakini for a good reason imeondolewa kwamba haitafanyika mwaka huu, itafanyika mwakani. Ina maana utaiandikia dropped. Na ukiandika dropped lazima utoe sababu, maana unaweza kugeuka kuwa dropper. Kila kazi una drop, kila kazi una drop. Wewe si drop. Sasa ukiandika mwenyewe kuna muda hiyo taarifa zinaweza ikachukua siku wiki mbili, wiki ngapi unaiandaa, si ndio? Unakaa kesho kutwa unakuja. Ehe, naendelea kuandaa taarifa. Huko asilimia ngapi ulishasahau pale, ile 60 haionekani tena. Ila ipo kwenye mfumo. Iko asilimia 50, mfumo unakatalia. Inawezekana wewe ulikuwa 60, leo unageuka huko 50. Na vile vile sasa watumishi,